Hii ni TriGen Media katika kipengele ambacho huwa tunaangazia masuala ya kibiashara, lakini mada ambayo tulikwisha kuianza ni wazo hadi biashara. Hiyo ndiyo mada kuu. Vipengele vimekuwepo vingi katika kipindi kilichopita, tuliona namna ya utunzaji wa kumbukumbu za fedha, lakini leo tunakwenda katika kipengele kingine kabisa na mtaalamu wangu hapa CPA Ibrahim Mshindo kuweza kuangazia zaidi katika mada ya leo ambapo tunakwenda kuona tofauti kati ya faida na mtiririko wa fedha. Karibu sana Ibrahim Mshindo.
Asante sana Bwana Mobali.
Hivi mtu akisema tofauti kati ya mtiririko wa fedha na faida ni kitu gani?
Tofauti itaelezwa na nini faida na nini mtiririko wa fedha.
Okay. Naam.
Katika lugha ya Kiingereza au Kizungu wanasema the difference between profit and cash flows.
Naam. Okay.
Huo ndio tofauti kwa maana ya je, faida ni nini na mtiririko wa fedha ni nini?
Nini?
Dhana iko kabla sijatueleza faida ni nini na mtiririko wa fedha ni nini. Mara nyingi dhana hasa kwa biashara ndogo na ndio maana hao sawa tumewaandalia hiki kipindi.
Yeah.
Dhana ni kwamba unapojiona uko na pesa nyingi mfukoni ambazo zinakuwa zinatokana labda huwa utofautishi kati ya fedha za biashara na za kwako. Dhana huwa ni kwamba biashara yangu inatengeneza faida.
Okay.
Kwa hiyo unaona kuna connection kati ya mada tuliyokwisha kuzungumza kipindi kilichopita na mada hii ni katika eneo hilo, kwa maana ya uzoefu unaonyesha biashara, wafanyabiashara wengi wadogo kwa sababu hawatunzi kumbukumbu, wanajikuta kwamba anakuwa na pesa mfukoni, anadhani kwamba ile pesa aliyokuwa nayo mfukoni ndio faida, kwa hiyo anaweza kuitumia kwa mambo yake mengine.
Naam. Okay. Ndio faida. Mambo mengine. Okay.
Sasa hiyo ni changamoto ambayo lazima tuambie watu wetu, wafanyabiashara wetu kwamba kuna utofauti kati ya faida na mtiririko. Hela zilizoko mfukoni ni sehemu ya mtiririko wa fedha ambazo zinaingia na kutoka kwenye biashara.
Okay. Okay.
Sasa faida, tukianza na hilo kwanza, faida ni tofauti kati ya mapato unayopata kwenye biashara yako na mauzo.
Naam. Okay.
Tofauti yake ndiyo tunapata faida, kwamba uliuza kiasi gani na ulinunua kiasi gani.
Okay.
Kama mauzo yamezidi manunuzi, mambo mengine yatakiwa sawasawa, hii biashara yetu inatengeneza faida, na kinyume chake ni hivyo hivyo.
Faida.
Lakini huwezi kuyajua hayo kama mada ya kwanza kuizingatia ya kutunza kumbukumbu.
Ile kule ya utunzaji wa kumbukumbu.
Lakini ni muhimu ukazingatia, kwa hiyo muhimu kwamba faida inapatikana tu kwa utofauti kati ya mapato na gharama za kuyapata yale mapato.
Naam. Naam. Naam, lakini labda kwa mimi sasa ambaye biashara yangu iko mkononi, iko hapa.
Ndio
Nikiuza najua kabisa hapa nilinunua kama ni maparachichi nilinunua ya 100,000. Sasa nimeuza. Kuna haja pia ya kuhangaika hivyo kitaalamu kama unavyosema, natafuta mtiririko wa biashara yangu, natafuta faida. Kuna umuhimu hapo?
tulizungumza katika mada iliyopita kwamba umuhimu wake ni kwamba kwa kadri ambavyo utakuwa umejua umuhimu wa kutunza kumbukumbu, kwa maana kwamba itakusaidia katika maamuzi ya biashara huko mbeleni, na maamuzi ya biashara yako mengi tuliona.
Ehe. Ndio. Yeah.
Moja katika maamuzi ni kuikuza biashara, moja katika maamuzi ni kupata fedha nje ya biashara.
Yeah.
Kwa hiyo kama huna kumbukumbu sahihi za kujua hilo, itakuwa ni vigumu. Lakini katika hili, ili biashara iwe endelevu, lazima iwe ni biashara ambayo haikutwani na changamoto katikati.
Naam. Naam.
Huko katikati ya msimu wa biashara, na tunasema hii biashara inapopimwa faida au hasara ni kwa kipindi husika.
Okay.
Kwa faida au hasara inapimwa miezi 3, miezi 9, miezi 6, mwaka mmoja. Kwa hiyo katika kipindi hiki husika, je, ni biashara yangu imetengeneza faida au imetengeneza hasara?
Naam. Okay.
Sasa tofauti yake hiyo na mtiririko ni kwamba mtiririko sasa wenyewe unakupa taarifa za pesa zinazotoka na zinazoingia, pesa zinazotoka kwenye biashara na zinazoingia.
Mtiririko. Ehe. Okay. Na zinazoingia.
Sasa kumbuka tulianza na mtaji.
Ehe.
Huu mtaji tulisema kule mwanzo kabisa kwamba mtaji wa biashara huwa unaanza na mwenye biashara, kwa marafiki na ndugu, Katika hali ya kawaida.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ukiona mtaji umeanza na mkopo, biashara nje hapo pana changamoto. Katika vipindi vya awali nilisema pale pia kwamba sisi kama nchi tuna sera za mikopo kwa vikundi maalum.
Ndio. Naam.
Wizara kama TAMISEMI ina lile tengo la 10% kwa vijana na kina mama na makundi maalum walemavu na hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukiangalia katika uzoefu kinini ambacho kinaendelea, wale wengi ambao wanapataga hiyo mikopo, yani biashara inaanza kufanywa na mkopo.
Okay.
Umeona? Sasa biashara inaanza kufanywa na mkopo, hiyo biashara inatakiwa iangaliwe sana. Sasa
Iwe ICU kabisa, yani unaiangalia.
na sisi kiutaratibu ukifuatilia utakuta mikopo ile kwa kweli ufanisi wake uko chini sana. Na moja katika changamoto ndio hili tunaolizungumza, kwa sababu unaanza na negative kwa sababu ni mkopo huu.
Okay. Okay. Yeah.
Na matumizi ya mkopo yanaeleweka.
Yeah.
Siku zote ukichukua mkopo unatakiwa uwe very keen tunasema, yani uwe mwangalifu sana.
Yeah.
Umeona? Sasa tumesema hapo kwamba cha kwanza ni hicho kwamba umeanza na mtaji.
Naam.
Tumechukua hapo kwamba pesa ya kwangu mwenyewe nimepata kwa ndugu yangu Mubali na kwa ndugu yangu mwingine, ndio chanzo cha mtaji. Kwa hiyo hiyo ni pesa, na tunaposema kwamba ni inflow kwenye biashara, tunarudi katika ile dhana kwamba tofauti kati ya biashara na wewe.
Yeah. Okay.
Umeona?
Yeah.
Wakati wa kuchukua zile pesa zangu zilikuwa mfuko huu huko, na bwana Mubali ndugu yangu kanipa, nimeweka mfuko huu hapa, na ndugu yangu mwingine kanipa, nimeweka mfuko huu.
Yeah. Mfuko huo. Ndio.
Sasa ninavyoanza biashara nazihamisha hizi hela toka mfuko huu kuja mfuko wa biashara, hizo sio zangu tena.
Sio zako tena.
Sasa huo ni mtiririko, pesa zimetoka huko zimekuja kwenye biashara.
Okay.
Huo ni mtiririko wa kwanza. Baada ya hapo zinakwenda kwenye lile lengo, tulifanya utafiti wa biashara yetu na hivyo, kwa hiyo tunakwenda kuingia sasa kwenye utendaji ule wenyewe.
Yeah. No.
Zinatoka hizi pesa kwenda kufanya ile kazi. Kwa hiyo record inakuja hapo kwamba hizi pesa zimetoka, zilihamisha kwenye mfuko wa familia, huu nimeita mfuko wa familia, kuja kwenye mfuko wa biashara.
Familia zikaja mfuko wa biashara.
Zinatoka kwenye mfuko wa biashara sasa, na hizi zitakuwa zinaendelea.
Okay.
Kwa hiyo sasa kuanzia hapo mtiririko ni kwamba hela zinaingia na kutoka kwenye mfuko huu, kwenye mfuko wangu, lakini kwa kupitia kumbukumbu kwamba nimekwenda kununua bidhaa, nimerekodi, nimeuza na rekodi.
Okay. Okay. Yeah.
Sasa hizi rekodi za kuingia pesa na kutoka, kuingia na pesa na kutoka, ndio tunaoita mtiririko wa fedha ambao ndio tunasema cash flow.
Ndio. Wa fedha. Okay. Na sasa tuangalie njia hizo za udhibiti, maana hapo nimeona kwa kweli kuna hitaji kuwa na macho ya karibu kuangalia ile kudhibiti. Kuna njia zipi za kudhibiti mtiririko wa biashara yako inavyokwenda na ile faida?
Ukiwa na kumbukumbu sahihi,
Ndio.
kuna vitu ambavyo tulisema pale mwanzo kwamba biashara ambayo ina dalili ya kuugua, maana biashara huwa inaanza kuugua kwanza, maradhi, vichomi, inaanza kupata vichomi.
Maradhi, vichomi.
Ikianza sasa kujua hii dalili ni kichomi, hapa kichwa kinauma, biashara nayo ina madaktari wake ndio wataalamu wa fedha, wataalamu wa hasibu ambao wanatakiwa wakague yale mahesabu, wayaone, waseme kwamba huyu mgonjwa ana hali hii. Kwa hiyo anapokuja mkaguzi, anapokuja yule mkaguzi kufanya ukaguzi wake na kutoa ile wanasema maoni, audit opinion, kimsingi huwa ni kutoa hali ya mgonjwa kwa maoni yake kama daktari, huyu mgonjwa ana hali gani kiafya.
Napima joto akishaiwekea. Okay.
Na ni muhimu katika kila biashara hata ikiwa ndogo, sio kumleta huyu ila wewe una hizo fikra kichwani kwako.
Yeah.
Sasa kudhibiti, ukishakuwa una taarifa ambazo ni za yakini, unadhibiti kwa kuangalia mauzo kwamba je, kiwango gani cha mauzo yangu nimeuza kwa mkopo, kiwango gani nimeuza kwa keshi.
Njia zake sasa. Okay.
Huu ni mmoja katika njia ya kudhibiti. Umedhibiti kwenye mauzo.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Utadhibiti mauzo yako kwa kuangalia hivyo kwamba na kule ninakokopesha, je, kuna mikataba ambayo nimewapa, kuna zile mauzo wanasema sales terms, cash in 30 days, cash in 15 days.
Na okay.
Sasa hii biashara kama ni ndogo kabisa hii ya duka la mangi na vinavyofanana na hivyo, inaweza kuwa leo siwezi kukopesha kama jana ulichukua unga na robo alafu hujaja kunilipa.
Yeah. Sema nitakulipa bwana mwisho wa mwezi.
Nitakulipa mwisho wa mwezi bwana, hivyo. Alafu mwisho wa mwezi umefika hujalipwa. Sasa ukiona kumbukumbu ni rahisi hiyo. Na sasa hiyo ndio moja katika tool ambayo utaitumia kwenye kucontrol mauzo. Ukiwa na taarifa unajua kabisa huyu bwana amekuja masaa hapa alikopa, huyu hatakiwi apewe mkopo tena mwingine kwa sababu tulimpa.
Mm.
Kinachokupa hiyo taarifa ni mkopo. Kwa hiyo njia mojawapo ni kucontrol mauzo yako kwamba kiasi gani unauza kwa cash, kiasi gani unauza kwa mkopo.
Ni
Lakini kingine ni kuhakikisha kwamba aina ya wateja uliokuwa nao, uwe na namna ya kuweza kujua kwamba huyu bwana Masawe si mteja mzuri.
okay. Ehe. Eh,
Hiyo ni moja katika kudhibiti mtiririko wa fedha kwamba kwa sababu
eh. Labda yeye anakuja nikope tu hata.
na kitu cha namna hiyo.
Mhm.
Lakini pia kuweza kuona mpangilio wa gharama za mauzo.
Mhm.
Ni kwa namna gani mahitaji niliweke hivi,
Mm.
kwenye biashara lazima kuna kukopa na wewe, kuna mahitaji mengine ya biashara kwako wewe mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo panapokuwa na mahitaji makubwa ya fedha nyingi, labda biashara yako umepanga, una pango.
Mm.
Pango ni moja katika kutokana na aina ya biashara yako, ni moja katika gharama kubwa kwenye biashara yako.
No. Yeah.
Sasa hii ili iweze kuendana na mahitaji ya mauzo na mapato ya biashara yako, lazima uweze kujua namna gani ya kuingia mkataba wa huyu mwenye nyumba ili malipo yako yale ya pango la nyumba yaendane na mapato yako, vinginevyo yasiathiri ule mtaji, yasiathiri mtiririko.
Yasiathiri mtaji huu.
Hasa kikubwa hapa ni kutokuathirika kwa mtiririko.
Okay, mtiririko wa fedha. Yeah.
Tumesema mtiririko ni kuingia na kutoka kwa fedha.
Na kutoka. Yeah.
Sasa katika yale mahitaji yako makubwa ya pesa zinazotoka, uhakikishe kwamba unawekea utaratibu ambao haiwezi kuathiri mtiririko mzima wa pesa zinazoingia.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa na taarifa, tunarudi tena kule mwanzo kwamba ukiwa na taarifa sahihi za kumbukumbu ya biashara yako ni rahisi kuweza kulijua hilo kwamba ni kama ni mkataba, naingia mkataba wa namna gani.
Sio milioni 1 kwa mwezi. Ah, sawa, mimi nitalipa tu, wakati mauzo hayatafika huko.
Yes. Sawa sawa. La mwisho kwenye masuala ya kudhibiti ni kutenga.
Naam.
Lazima una tengo la dharura katika mfumo wa keshi ambazo unakuwa nazo, na hiyo inajielekeza pia kwamba watu kwa nini wanakuwa na pesa mkononi.
Okay. Naam. Mm.
Pesa mkononi, dharura ni pamoja na, inaweza kuwa ni suala la dharura kwa maana ya obligation kwamba unatakiwa ulipe.
Mm.
Dharura imetokea opportunity pia ambayo sasa inaendana na dhana ya kushika wewe pesa.
Yeah.
Maana biashara nayo ni kama mtu, kama pale unapokuwa na pesa, panapotokea opportunity, panapotokea fursa, basi ukiwa una pesa yako unaweza kuitumia ile pesa kwa ajili ya kuitumia hiyo.
Yeah. Yeah. Mm.
Sasa hiyo haiwezi kufikia hiyo hatua kama huna namna nzuri ambayo unazitunza kumbukumbu zako kama wewe mfanyabiashara.
Naam.
Hiyo ndio faida. Imetokea nafasi bwana, kuna mtu anauza kiwanja chake mahali, lakini na hii unaona kwamba hichi kiwanja labda inaweza kuwa mahali ambapo biashara yako ukipanulia kule ikawa vizuri namna hiyo, au yametokea mahitaji tu mengine ya kibiashara ya kidharura, ukiwa au kuna pesa ulikuwa unatarajia kwenye biashara, kuna mtu unayemdai hakuleta kwa wakati. Kwa hiyo hapo biashara inakusaidia kwenye ile tengo la dharura ambalo ulikuwa umeliweka kwa ajili ya biashara yako.
Ile inanunua. Na ile tengo la dharura kama ulivyosema, siwezi kunani, nimepata tatizo binafsi nje ya mtiririko wa biashara.
Hapo ndio makosa. Hela yote inayotoka kwenye biashara kimahesabu kule huwa tunasema ukiweza kuweka kumbukumbu sahihi na ukajua kwamba hii nimetoa kwenye biashara, kwa hiyo hiyo siku zote huwa tunasema huo umepunguza mtaji.
Sasa si ilikuwa pembeni. Na nitairudisha. Okay.
Sio umetoa hiyo faida, umepunguza mtaji. Na kwenye hilo eneo ambacho huwa kinashauriwa ni kwamba weka utaratibu wa wewe mwenyewe mwenye biashara huwa unajilipa mshahara.
Okay.
Sasa ukiona wewe matumizi yako ya mshahara hayatokani na kile ambacho, hiyo nayo moja katika dalili kwamba kuna changamoto kwenye biashara. Aidha ninachokilipa mwenyewe ni kikubwa, au biashara unaifanya haikusaidii, kwa sababu mwanzo wa wewe kuanzisha hiyo biashara ilikuwa lazima ikusaidie kwenye kujikimu. Sasa usijikimu kwa kula mle mtaji, ujikimu kwa kuchukua sehemu ya mshahara, sehemu ya faida ambayo wewe unajilipa kama mshahara. Na iliyokuwa mara nyingi inapendekezwa kwamba usijitofautishe sana na wale wafanyakazi wako. Angalia mchango wako kwenye biashara uko kiasi gani, ili kusio na huo tofauti mkubwa na wale ambao unafanya nao, wanaokusaidia, wasaidizi wako katika hiyo biashara.
Okay.
Kwa hiyo na wewe kuwa sehemu, jichukulie kama na wewe ni mfanyakazi kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo ukijiweka katika muktadha huo, ni rahisi kuwa wewe sehemu ya kudhibiti mtiririko wa fedha kwenye biashara yako.
Okay. Hapo umezungumza hapo Ibrahim Mshindo, kujilipa mshahara, mtu ataona mimi ndio owner, mimi ndio mwenye biashara. Ukiangalia kwa nini labda kwa wafanyabiashara wengi wadogo umakini wote huu kwa nini unakosekana wakati tunaelekea mwisho mwisho?
Tukiangalia katika picha ya biashara kubwa,
Ndio.
mfanyabiashara yeye mwenye biashara kwenye biashara kubwa Na pale ambapo umejitofautisha vizuri na biashara yake, na iliyokuwa mara nyingi anakuwa hashiriki katika ile biashara, ni kwamba yeye anakwenda kulipwa kitu kinaitwa gawio, ambayo ni mgao wa faida.
Ndiyo. Okay.
Sasa hata kwenye huu mshahara ni kama gawio, lakini la ndani, kwa sababu katika biashara za kisasa wafanyakazi ni sehemu ya kampuni, na ili uweze kutengeneza loyalty kwa wafanyakazi wako, ukiwafanya kwamba wafanyakazi wangu ni sehemu ya mali ya kampuni, kwa maana ni asset, ili biashara iweze kwenda kuwa vizuri, basi na namna ambavyo unakwenda kuwa reward kwa maana ya kuwapa mshahara, unawachukulia kwamba na wao ni sehemu, na wewe ukijiweka katika muktadha huo huo ni rahisi kulikoni na kusema wewe ni mwenye biashara.
Okay. Naam. Yeah. Mm. Yeah. Naam. Okay.
Hapo utakuwa ile dhana ya kujitofautisha wewe na biashara ambayo tumeisisitiza na katika programu yetu, utakuwa bado hujaweza kuitendea haki.
Yeah.
Kwa hiyo namna pekee ya kuweza kuitendea haki ni pamoja na hiyo kujitofautisha kwamba mimi na biashara ni tofauti, ambacho huko muda huko mbeleni naweza kataka kuona kwamba je, sasa biashara inirudishie nini, lakini katika huu muda wa mwanzo na wakati ni vizuri wewe ukawa sehemu ya ile biashara, kwa maana ya kuna wewe mwenyewe sehemu katika wale wanalipwa mshahara, na hapo ndio utakupa utaratibu mzuri wa kuweza kuwa unadhibiti mtiririko wako wewe wa fedha kwenye hiyo biashara.
Okay. Na unajilipa kwa tarehe zile zile ama unapohisi kwamba niwe na mshahara.
Na sasa hilo nalo itakuwa ni sehemu ya kuangalia mtiririko ukoje.
Naam.
So unakuwa kuna zile taratibu kwamba kuna mid month allowance.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo utafanya
Utaona wewe namna gani ambapo kitu gani ambacho kinaweza kukusaidia katika mtiririko kwamba je, nijilipe katikati ya mwezi au mwisho wa mwezi.
na
Hayo yote yatakusaidia kama una kumbukumbu ambazo ziko sawasawa za kibiashara kuweza kujua kwamba je, ni wakati mwafaka nisubiri mpaka mwisho wa mwezi au yaani nilipe sasa hivi.
sawa. Au nilipe sasa hivi.
Sasa fikiria hapo, ukiangalia na kule kwenye mauzo yako kuna majirani na hivyo wamekopa kopa wanalipa kuanzia tarehe 20 na kuendelea.
Huwezi hapo utasubiri.
Kwa hiyo na wewe ukaanza kujilipa tarehe 15, hali unategemea cash flow zitaanza kwenda mwisho wa mwezi, utakuwa uitendee haki biashara yako. Na hapo cha kuzingatia ni kuona tu hiyo kwamba ni namna gani ukiwa una udhibiti mzuri kuanzia kwenye kutunza kumbukumbu ambazo ni sahihi.
Okay. Naam.
Basi unaweza kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kudhibiti mtiririko wa fedha kwenye biashara yako.
Namna hiyo mtazamaji, hapa nakuambia kuna madini mengi sana yanayohusiana na biashara na fedha, lakini mada kubwa ambayo tumekuwa tukiendelea nayo hapa ni wazo hadi biashara. Ina vipengele vyake kama ambavyo tulikwenda kipindi kilichopita, tuliona kulikuwa na utunzaji wa kumbukumbu za fedha, lakini leo tumeangazia namna ambavyo utatofautisha mtiririko wa biashara pamoja na faida. Mtaalamu wetu ni yule yule CPA Ibrahim Mshindo. Asante sana. Naona tumetenganisha vitu viwili.
Imeeleweka. Na mada itakayofuata itakuwa sasa namna gani ya kutenga sasa fedha za biashara na fedha za familia.
Ehe. Safi kabisa na hii ehe.
Kwa hiyo hii itakuwa ni mada ndogo kwenye mada ambayo tunataka kuimaliza.
Naam.
Itakuwa ni mada ndogo kidogo kwenye mada ambayo tunataka kuimaliza sasa hivi. Namna gani ya kutenga.
Okay.
Nilitoa tu ule mfano wa fedha za huku na huku.
Ndio.
Sasa tuone namna gani bora ambayo ya kuzitenga fedha za kwako kama familia na fedha za biashara. Yaani katika mwendelezo wa kujitofautisha wewe na biashara ambayo unayoiendesha.
Namna hiyo, hii ni TriGen na hiki ni kipindi maalum ambacho huwa tunaendelea kuhusiana na masuala ya biashara na fedha. Kukuaga kwa niaba ya mtaalamu wangu CPA Ibrahim Mshindo, naitwa Leonard Mubali. Kwa heri na asante kwa kutufuatilia.